Nimshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambayo tulipanga kama kanisa kwamba iwe siku ya utulivu. Nipende kuwashukuru sana nyinyi wote ambao mmepata kibali cha kufika hapa. Tusijione ni wachache. Kanuni za kimbingu zinasema tunapoanzia watu wawili, kianzia tu watu wawili, na mkalitaja jina la Bwana, Mungu yupo.
Kwa hiyo katika utulivu wetu leo tunao mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Isaac Kulije, ndiye ambaye atakuwa mhudumu wetu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Isaac, sisi tunamshukuru Mungu sana kwanza kwa ajili ya utayari. Najua muda ambao ulipewa hizi taarifa na jinsi ambavyo umekuwa na utayari wa kuitika ni kitu ambacho sisi tunajivunia kama watumishi wako. Utatuhudumia na sisi wachungaji tutakuwa tuna nafasi mbalimbali, na atatuhudumia kwenye nini? Atatuhudumia kwenye mstari mmoja tu unaotoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mstari huu unasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ndio mstari ambao tutautumia katika kutuongoza kwenye utulivu wetu siku hii ya leo. Kwa hiyo baada ya kuwa tumetambulishana, baada ya kuwa tumesoma huo mstari, mimi kwa niaba ya kasisi kiongozi Baba Kanoni Peter John Mkengi niwakaribishe sana katika huu utulivu.
Naitwa Isaac Kulije na mimi ni mwenyeji sana, mwenyekiti wa fellowship yetu ya hapa kanisa kuu. Bwana asifiwe sana. Na kama ambavyo mnajua majira ambayo tunayo sasa kwa mujibu wa kalenda yetu ya kanisa ni majira ambayo tunamtazamia Roho Mtakatifu. Na Mungu ni wa ajabu na neno lake ni la ajabu. Sijui wewe, lakini toka umesikia neno la Mungu lishakuwa kifu hilo hilo, lakini Mungu analitengeneza kwa namna ambavyo kila siku utatamani kula, na ndiyo maana akatuambia tule, kula gombo. Kwa nini? Kwa sababu anajua lina virutubisho, lina ladha ambayo itakufanya usiboleke, na hasa unapokuwa umetulia, ukamruhusu Mungu Roho Mtakatifu aweze kusema na wewe kupitia hilo neno la Mungu, hutaboleka, utakula na kula na kula, na kishiba baada ya dakika kadhaa tena utahitaji kula, sababu chakula ni kitamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitazungumza hasa kwa habari ya kutumia nguvu za Roho Mtakatifu katika utumishi wa Kristo. Kwa kama unaandika kichwa cha somo ni kutumia nguvu za Roho Mtakatifu katika utumishi wa Kristo. Bwana asifiwe. Tutakuwa na maeneo kama manne ambayo tutayaangalia kwenye somo hili. Kama unaandika basi kwa haraka haraka niyataje. Eneo la kwanza tutaangalia Roho Mtakatifu ni nani. Tutatafakari afu tutaangalia nini maana ya nguvu za Roho Mtakatifu. Tunapataje nguvu za Roho Mtakatifu? Alafu sehemu ya nne ndio ile inayobeba kichwa chenyewe sasa cha somo, tunatumiaje nguvu za Roho Mtakatifu katika utumishi wetu. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8, nisome pale kwa haraka. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe akiwaandaa wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuwa amemaliza kazi ambayo imemleta hapa duniani ya kutukomboa na kutupatanisha na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alijua baada ya hapo ninarudi kwa Baba, kama ambavyo alikuwa ameshawaandaa huko nyuma kwenye zile hotuba zake. Na sasa ukisoma kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 17, ile hotuba yake wanaita hotuba ya mlimani. Bwana asifiwe Sana. Baada ya nguvu za Roho Mtakatifu kuajilia, sasa mtakuwa mashahidi wangu. Sio kwamba hawakuwa mashahidi wake kabla, kwa sababu tumeona namna ambavyo wanafunzi walitembea na Yesu. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine aliwatuma wakafanye mazoezi, kawagawa vikosi vikosi, wale 12 na wale wengine, si unajua mpaka alikuwa na wengine 70. Amen. Kwa hiyo tayari walikuwa ni mashahidi. Lakini kwa nini leo anawaambia nanyi mtakuwa mashahidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kiko kitu kingine cha ziada. This time anapoambia nanyi mtakuwa mashahidi wangu, maana yake sitakuwepo sasa. Ndio mtakuwa mnabaki mna testify, mnashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashuhudia nini? Mambo mengi, mimi, nguvu zangu na vitu vya namna hiyo, sitakuwepo. Lakini Yesu alijua kwamba hawataweza kushuhudia kipindi hicho, kusimama. Tunajua shahidi, Bwana Yesu asifiwe sana, ni mtu ambaye unasimama kuthibitisha kile ambacho umekiona, kile ambacho umekishuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utafika wakati sasa nataka napoondoka, ninyi mtasimama badala yangu kushuhudia au kuthibitisha kile ambacho nimewafundisha, nimetembea na ninyi wakati wote ambao tulikuwa pamoja, mimi nitakapokuwa sipo. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu mwenyewe, lakini Mungu mwenyewe ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu aliweka huo mfumo wa kubaki na sisi, wa kuwa na sisi. Ndio maana Yesu anawaambia akishawajilia Roho Mtakatifu, kwa lugha nyingine atashuka Mungu mwenyewe kwa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana, ya Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu, atawapa nguvu ya ninyi kuweza kutenda kazi yangu. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Mimi nimesema ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Yesu alipowaambia wale ndugu kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu, wakataka kumshangaa, wewe ni Mungu? Akasema kumbe hata hamjasoma. Twende Yohana sura ya 10 mstari wa 30. Injili ya Bwana asifiwe sana. Wewe mwanadamu unajifanyaje Mungu? Haleluya. Yesu akawaambiaje? Akawaambia ile andiko tulilolisoma sasa la Zaburi ya 82 mstari wa 6. Anasema hivi, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi miungu? Wapendwa, tuko pamoja. Kwa hiyo wewe ni Mungu. Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake Mungu amekaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Wewe ni Mungu. Haleluya. Mungu ameweka huo uwezo wa uungu ndani yako. Na kama huo uwezo wa uungu ameweka ndani yako kupitia Roho Mtakatifu, ndio maana anakuambia uweza wa uzima na mauti viko ndani ya kinywa chako. Maana kama Mungu, moja ya sifa ya Mungu ilikuwa ni kuumba kwa kutamka. Kama Mungu unaweza ukaumba kitu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mtoto wa Mungu hutakiwi kulopoka lopoka na kuongea ongea ovyo. Maana unaweza ukatamka kitu ukawa umeumba. Bwana asifiwe. Halafu baadaye unashangaa, kumbe ulisahau kwamba una uungu ndani yako na ile mamlaka ya kuumba iko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hutakiwi kuwa kinyonge kinyonge sana, kwa sababu wewe ni Mungu mdogo. Haleluya. Sasa ninyi miungu. Sasa Yesu sasa mnapolisoma kwenye Torati yenu, wale ambao neno liliwajia, wale waliokuwa wamekubaliwa na Mungu, maana Torati imewaita ni miungu. Mimi je, si ni zaidi? Bwana asifiwe sana.